Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Likitoka hili linakuja lile, sijui nifanye nini isijirudie. Maisha yangu yamekuwa kichomi, shida mabala, mbona kwangu hazikomi. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini? Naamini yatakwisha, naamini yatakwisha.
Shebi, sikia nikwambie. Usilete masiara kwenye maisha ya mtu. Umenielewa eh? Nataka uniandalie mazingira. Naenda kuishi wapi? Na kula nini? Uniandalie vifaa vya kujifungulia. Mimi ni mama mjamzito. Mpaka saizi sijui makazi yangu ni wapi. Anti Mwana hanitaki, anataka kuuza nyumba yake na aende zake South Africa. Nimejitahidi kumbembeleza hata kanidangisha, amesema imeshindikana. Kwa hiyo nasema hivi, wewe si ndo baba wa mtoto? Nataka uniandalie mazingira. Nikitoka hapa naenda kuishi wapi?
Yaani wewe Tatu, maisha yangu yote unayajua. Toka tunakaa hapa, tumehamia, tumeenda kule, mmekuja. Eh? Mimi nimefanya kazi lini? Mimi kwa kingasti tu pale. Sijafanya kazi yote.
Hivyo una akili kweli wewe? Kwa hiyo msingi kiuno. Ulikuwa uko biza ukatika viuno, si ndio? Haya, wakati unakatika viuno vyako hukujua kama una mtoto mtarajiwa. Ulishindwa kumbembeleza yule mwanamke kumwambia basi mama nani mpenzi wangu mimi natarajia kupata mtoto, tengeneza mazingira 1 2 3. Ulishindwa. Ulikuwa unakula raha zako tu. Yaani wewe uliendekeza starehe zako wewe.
Narudia tena. Tatu, mimi na wewe sikuwa na mpango wa kuzaa na wewe. Kwa kuwa umeshika mimba mwenyewe, wewe ndio una mpango nayo. Lakini mimi sina mpango nayo. Mimi sipo kabisa. Mimi sihitaji watoto. Yule mwanamke leo ameondoka asubuhi, ameenda China. Mimi mwenyewe nimefukuzwa, nimerudishwa mabegi yangu hapa. Sasa mimi nitapata wapi hela? Mimi sina pesa na sina mwelekeo wowote wa maisha yangu.
Hayupo. Sikia nikwambie wewe Shebi. Wewe si umezoea kujiuza wewe. Wewe si msingi kiuno. Sasa fanya vyovyote kama ulivyofanya kwa hao wengine. Tafuta mwanamke yoyote mpelekee moto akuhonge hela, mimi ununulie vifaa vya kuzalia. Umenielewa? Mama mjamzito mpaka saizi sina vifaa vya kujifungulia. Wewe una akili kweli? Wewe si mzuri, si unasifiwa? Si unajua kupeleka moto? Katafute mwanamke. Sina pa kwenda mimi. Utanibeba mgongoni nakwambia. Wewe si upoje?
Hello? Yeah, Kunjani. Tanzania is not good. Shebi, I hate that guy. Yeah, that's why I'm returned to South Africa. Yeah, I'm already sell it. Mm-mm. I'm enough. I'm enough. I don't need to stay with him. That's why. No, I'm tired. I'm tired. I think tomorrow morning, yeah. Okay. Say hi for everyone, yeah? Okay, ciao, bye. Say hi for everyone. Okay, ciao.
Kama unahisi kukata viuno kazi rahisi, na katike viuno. Sio kazi rahisi, kakatike.
Hivi wewe, chukulia mimi ningekuwa dada yako, alafu wewe kaka. Nakuja kukuhadisia kwamba mwanaume naotaka kuzaa naye ananifanyia hivyo, ungejisikiaje?
Au unanichukulia poa?
Lakini jibu ni kwamba mimi sijataka kuzaa na wewe Tatu. Wewe ulinibaka. Huu ndio kweli. Oho.
Ya, kwanza nimefurahi sana. Nimefurahi sana Side kwa kuitikia wito. Na kingine ni kwamba sisi binadamu tunakosea. Tunakosea sana tena. Na kingine ni kwamba kweli ndugu yangu hapa amekosea. Na kwa kawaida binadamu wote tunakosea. Nobody is perfect, you know. Sasa basi mimi ninachoomba ni kwamba ameshakosea. Na kama amekosea unatakiwa umsamehe. Yaani sio kwamba nakulazimisha bali namuombea msamaha. Choko choko zote zimeanzia kwa huyu hapa. Kwa hiyo sitaki tuongee mengi kwa sababu tayari yashatokea. Ila kikubwa kwako ni kwamba ni msamaha. Naomba umpe msamaha ndugu yangu, muishi kama zamani.
Anti Mwana, wewe mwenye ni shahidi na majirani wote pale mtaani wanajua. Tatu alikuwa anasema mimi simpelekei moto. Wewe hujui hilo? Eh? Na Tatu ilikuwa tabia yake. Mimi nimetoka safari, nimeingia kwa mfano kama leo. Nikikutana naye ndani, nikamwambia mke wangu vipi inakuwaje? Nimpe kwanza 20,000. Anataka hela, bila hela mimi sifanyi. Naambia mke wangu basi asubuhi nitakupa. Hataki, nipe kabisa nishike. Umeona maneno? Na naamka mimi nachukua pochi nampa hela. Nikimpa hela ambaye geukia huko, niweke hela yangu kwanza usiione. Mimi nageukia huko anaficha anapojua yeye, mimi sijui. Baadaye tena ndo ananipa mchezo. Ndo tabia yake. Sijawahi Tatu kufanya naye lolote bila pesa. Ukiondoa hela ya kula, ukiondoa vitu vingine ninavyomfanyia, lakini ndani bila 20,000 sipandi juu.
Side ameshateleza. Ameshateleza. We binadamu, watu wanakosea, hata vitabu vya dini vinasema samehe mara 70.
Anti Mwana, mimi maumivu nishasahau kabisa ya huyu bibi. Nishasahau kabisa. Na niliumia, siwezi kukwambia, niliumia sana. Lakini nitafanyaje? Nashukuru Mungu kanisimamia mpaka leo nina afya nzuri. Umeelewa? Huyu mimi kurudi anakuja kufanya nini kwangu?
Saidi mume wangu, naomba unisamehe. Mimi binadamu, shetani alinipitia tu. Mimi nakuahidi siwezi kurudia tena.
Kwani mimi mnyama? Yaani wewe ndo binadamu, mimi mnyama? Mimi siwezi kumsamehe huyu bibi. Kiukweli kabisa nakwambia, mimi huyu kila nafanya naye tendo nampa hela. Haya, kaja kamshobokea huyu kinyozi. Anampa nini huyo? Eh? Sana sana ndo anakula vitu vyangu tu. Mimi naleta kuku mama. Hata siambuli, naambiwa gari ishaja huko bandarini. Nachukua gari natoka, kuku anachemka. Wenzangu wanakula. Naleta mchele kilo 20 kila safari ninayoenda naleta mchele. Nikija si ukuti. Kinyozi anakula. Sasa huyu mwenzangu kinyozi ananyoa kila sehemu. Mimi siwezi mambo hayo. Alafu sasa hivi yani sisi zamani tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaimba Tatu katatuka kapanda juu kaanguka, kichupi chake kinanuka. Tatu kaanguka, mwache kichupi chake kinuke.
Sidi mume wangu, naomba unisamehe, siwezi kurudia tena. Yaani ninakuahidi hata mapenzi mimi nitakuwa nakupa tu, wala sitokuomba hela. Ukitaka staili yoyote ile mimi nakupa. Hata ukitaka nikupe usiku mzima mimi nitakupa. Yaani muda wowote ile. Nisamehe Saidi wangu.
Anti Mwana, huyu anataka kurudi. Lakini sasa hivi mimi sina maisha. Labda nikwambie, ile gari nilikuwa naitegemea imeharibika. Umeelewa? Sasa hivi mimi hapa daiwaka tu nikae kushoto na mtu nimsindikize safari yake nipate chochote. Na huyu mapenzi yake na pesa.
Amna, mimi nitakaa hivyo hivyo anti mwana. Mimi naishi na hivyo hivyo Sidi. Hata tukishinda na njaa mimi niko tayari. Mimi sitaki
Side, mbona?
Kuishi bila wewe. Nisamee mume wangu. Nisamee Saidi wangu.
Anti Mwana, mimi nakubaliana na kauli yako kwa sababu nakuheshimu. Mimi unamsamehe. Lakini kuna kitu kimoja. Sawa.
Kipi tena?
Mimi sasa hivi nishamtia ujauzito Aminata.
Nini?
Huyu alisema mimi siwezi kumpelekea moto. Nimempelekea Aminata. Sasa hivi ana ujauzito. Anti Mwana, akuchomae mchome. Vita ameanza, mimi nimemaliza. Sasa shida nini hapo? Kuna ugomvi hapo?
Side unasemaje? Side unaamua kunisaliti mimi? Side wewe kutembea na Aminata mpaka kumpa ujauzito kweli? Yaani unazini na mama mtu mzima, unaamua kumpa na ujauzito. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini? Kwa nini atembee na Aminata mpa ujauzito kwa nini?
Tatu, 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 tatu. Alafu huyu ndo mwenye shida huyu. Huyu ndo mwenye tatizo. Tatu. Tunataka kutatua tatizo. Tunataka kuongeza tatizo. Eh? Sasa kipi cha ajabu? Kipi cha ajabu nauliza? Eh? Kipi cha ajabu? Hiki kichomi bwana. Wewe umechomwa na nani na Shebidu? Na yeye kamchoma Aminata. 50-50 game. Hamna tatizo. Sasa una maamuzi. Kurudi kwa mumeo, mimi nimekuja kukuombea msamaha, ukakae na mume wako uvumilie yote Aminata na yeye, safi. Huwezi sasa tena nenda nchi mbovu kadangi. Hakuna cha kufanya. Kwa sababu kikubwa hapa tulichomuitia Side ni kukuombea msamaha. Sasa wewe unataka kujifanya una shout, unataka kujifanya una hasira na wakati kosa la kwako. Wewe unatakiwa ulie na huyu mpuuzi ambaye amekuchoma vichomi vya kutosha tu. Mbona mimi nimechomwa na nimeamua kurudi zangu South Africa? Sasa nini unataka kuanza kushout hapa?
Sawa anti mwana. Kwa hiyo mimi nakuwa nani sasa? Mimi nakuwa bi mkubwa au nakuwa nani?
Hapana, wewe unakuwa bi mdogo.
Mimi.
Uliyomkuta ndio mwenye nyumba.
Shebi. Shebi, asante, nashukuru. Au ndo umesababisha. Leo mimi naenda kuishi Ukenza na mama mtu mzima, si ndio?
Sasa Tatu, si umetaka mwenyewe?
Hivi Side ulishinda kuvumilia, ulishinda kuvumilia.
Shebi. Shebi. Unaona ulichokifanya? Unaona ulichokifanya? Eh? Umevuruga familia za kila pande. Umemharibia Tatu maisha yake. Eh? Anaenda kuwa bi mdogo. Sasa hivi anaenda kuwa bi mdogo shoga yangu.
Sitaki kabisa kumuona mtu.
Anti Mwana, mimi nategemea ushamfunga vyema.
Hana shida huyu.
Twende.
Hicho kichomi chenyewe kimemfunza.
Nashukuru.
Shebidu kamtenda.
Njoo nichukue begi langu.
Shebi, si nimekwambia uondoke lakini. Hivi Shebi, unanitaka nini mimi? Eh? Unanichukuliaje labda kwamba unanimudu sana au ni nini? Shebi, ulionifanyia yanatosha. Hebu naomba niache niishi mwenyewe. Yaani unajua nashindwa hata sijui niongee nini. Naomba niache na kwangu na nyumba nimeshauza Shebi. Unataka nini tena? Unajua Shebi unanichukulia mimi poa sana eh? Shebi mimi mtu mbaya. Mimi nina roho mbaya sana. Mimi Shebi kukupasua mimi utumbo kawaida sana kwangu. Ila kwa sababu ulikuwa mpenzi wangu. Lakini nina roho mbaya sana sana. Alafu sitaki kujionyesha kwa watu kama nina roho mbaya. So please, naomba niache na maisha yangu. Sitaki tena tusumbuane please bana.
Anti Mwana, nadhani ni wakati mzuri wa kuanza ukurasa wetu mpya wa mahusiano yetu. Kuna mengi tumepitia hapa pana pale, lakini nadhani tumebaki wachache sasa. Ni wakati mzuri wa kunisamehe na kuanza safari yetu mapenzi upya kabisa.
Shebi, usitake kunipandisha hasira. Sitaki.
Nimesema sitaki. Naomba unyanyuke utoke nyumbani kwangu. Shebi, naomba unyanyuke utoke nyumbani kwangu.
Anti Mwana, Mwamvita sipo naye, yule Kisauti sipo naye, hao wengine wajabu ajabu wote sipo nao. Na huyu ambaye alikuwa king'ang'anizi mkubwa, king'ang'anizi ambaye anakuwa anang'ang'ania kama ruba, ambaye ni Tatu, leo ameshakuja kuchukuliwa na mume wake hapa. Kwa nini mimi na wewe tusianze upya? Uone kama Mungu ameamua kusafisha njia yetu. Kwa sasa njia yetu ya mahusiano iko safi. Na ile wazo lako la mimi na wewe kufunga ndoa linaweza likawezekana. Sasa
Unataka nini Shebi? Hivi yote ulionifanyia bado still bado unataka kuendelea kunitesa, si ndio? Naomba utoke nyumbani kwangu, naomba utoke.
leo hii mimi Shabani ni wa kufukuzwa kama mbwa, wakati wanawake hawa hawa walikuwa wanigombania kama pipi. Kweli hichi ni kichomi. Wacha nirudi zangu kijijini nikamfuate mama Mamu, tufanye maisha yetu. Mji umenishinda.
Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Likitoka hili linakuja lile, sijui nifanye nini isijirudie. Hey. Nimekosea wapi? Oh, Nimekosea wapi? Hey. Nimekosea wapi? Oh, Nimekosea wapi? Maisha yangu yamekuwa kichomi, shida mabala, mbona kwangu hazikomi. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini.